Naam, karibu sana na asante tena ndugu watazamaji wa Baraka1 TV, tukiwa kwenye uchambuzi wetu wa hali ambayo iko inazidi kuendelea huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ikiwa ni mchana wa saa 7 saa 7 saa za Afrika ya Kati, ikiwa saa 8 saa za Afrika Mashariki, na kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV, B1 TV. Asante sana kwa wote ambao mko Canada, Australia, US, na pia Ufaransa, Uingereza, Sweden, Denmark, kote kule Australia, South Africa, Lubumbashi, Kinshasa, Kisangani, Goma, Bukavu, Butembo, Ituri, na Goma pia. Mko mnatuangalia wengi sana. Pia kuna watu wa karibu sana mno na Baraka1 TV ambao wako Mozambique. Kuna ambao pia wako Zambia, wakina Mumba kama sikosei, Mumba, wakina Mumba Zambia. Big up sana kuwa pamoja na Baraka1 TV. Na pia kuna wengine ndugu zetu ambao wako Rwanda pia, wanatuangalia vizuri, na wengine pia wako Uganda, Kenya na Tanzania. Hii inakuwa pia inaweza kutupa nguvu, na zaidi tena kuna wengine wako Burundi wanazidi kuifuata B1 TV kwa ukaribu sana. Sisi tunasema tu kwamba tunashukuru na tutazidi kuwa na kuwa karibu na nyinyi na kuwaleteni kile ambacho mnastahili kupata ili kuendelea kuwa pamoja na sisi. Na hii pia inatufanya tuzidi kutafuta habari za moto kila wakati. Kuna zile ambazo zinakuja kwa taarifa ya habari na uchambuzi wa taarifa ya habari kama hivi. Kila mchana tutakuwa tunachambua habari, na asubuhi, jioni tutapata habari za moto kama tulivyopata habari za mchana, na zile pia tunazichambua inapofika mchana. Habari za asubuhi tunazichambua mchana, na pia za jioni pia tunazichambua mchana ya siku ambayo inakuwa iko nafuata. Ili kuwa kuanza kupata taarifa zetu kila siku, tafadhali sana like, subscribe Baraka1 TV. Katika uchambuzi ambao nilitaka niweze kugusia ni za aina mbili. Fact ya kwanza ni kulingana na jinsi wazalendo wanavyoharibiwa sifa. Wanaharibiwa sifa, na kuna watu ambao wako wanajifanya kuwa wazalendo wakati wao sio wazalendo kabisa wa ukweli. Unaona? Wanaingia katika masuala ya uzalendo, lakini ni wezi, wabakaji, waporaji, wanyang'anyi na wauaji. Sasa wazalendo wenyewe wako kwenye uwanja wa kivita, wako wanapambana, wanapambania nchi, wanapigana ili nchi iweze kuwa vizuri, wanafanya chini juu ili wakongomani waweze kurudisha amani ya kudumu. Sawa? Wale ndio wazalendo wa ukweli, na wazalendo fake ni hawa wengine ambao wao kazi yao ni kutafuta namna ya kuiba mali za watu, namna ya kupora, na pia kati yao kuna wale ambao wanafanya kazi na Alliance Fleuve Congo na M23. Taarifa zao zote tuko nazo, zote zipo, na tunajua ni jinsi gani wanavyokuwa wana operate katika system yao ya uzalendo. Lakini wale wazalendo wa vrai wazalendo, wa vrai wazalendo kama kina nani? Nani wa vrai mzalendo? Kama mimi mwenyewe hapo. Kuna watu wanasubiriwa kwamba watajwe majina kwamba fulani ndio vrai mzalendo. Hapana, wengine ni wa vrai wazalendo kwa mdomo tu. Unaona? Hivi kuna wale ambao walikuwa wanasema sema sana kabla ya uchaguzi. Walikuwa wanasema sana mzalendo mzalendo. Sasa hivi si wamechaguliwa? Si ni wabunge? Ushasikia wanasema wako kimya. Unaona? Wako kimya kimya. Mshahara unaanza ingia hivi. Wametulia. Lakini kabla ya uchaguzi ilikuwa mzalendo, mzalendo, mimi mzalendo, mzalendo, mzalendo. Leo wamechaguliwa, wako kimya. Kwa hiyo vrai wazalendo kabisa sio hao wa maneno maneno. Vrai mzalendo yeye anafanya ni action, na action zake ni nini? Kwenye uwanja wa mapambano. Unaona? Sasa wale ambao wako wanapigana vita, kuna wale ambao ni vibaraka vya wanasiasa, na kuna wengine pia ni vibaraka wa Rwanda, Alliance Fleuve Congo na M23. Kwa hiyo tujaribu kuwa tunatofautisha wazalendo, na sio kila mtu ambaye amekamatwa na silaha ama amekamatwa akifanya uhalifu na akajiita mzalendo basi ndio mkachafua jina la wazalendo, sema oh, ona sasa wazalendo wanaanza iba, wazalendo wanaanza fanya hivi. Hapana, tujue kwamba katika wazalendo kuna wale ambao wameinfiltrate wazalendo, kuna wale ambao wameingia ili kuja kuchafua jina ya wazalendo.
Hii si sawa na mchezo tu wa siasa. Ukiona kwamba opponent wako wana nguvu, unatafuta mbinu za kumdestabilize, mbinu za kumnyongonyesha, mbinu za kumregeza. Utafanya ni lazima unaweza kutumia mtu mwingine, mtu wake wa karibu, ili amnyongonyeze, na ndio ile inakujaga ili kumpa mtu sumu. Sio mtu wa mbali, hapana. Ni yule wa karibu ndio anatumiwaga, ewane, kamata hii mpe fulani, utapewa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki ukiresiri. Ushaelewa? Mtu hawezi kuja mbali, ni yule yule wa karibu ndiye anafanya hivyo. Sasa katika uzalendo kuna wale ambao ni watu wa karibu, wanavaa ngozi ya uzalendo, wanajifanya wazalendo, tena watu ambao wanaaminika vizuri sana ndio wako wanaharibu sifa ya wazalendo. Lakini vrai wazalendo kabisa wao ni kwenye uwanja wa mapambano, na wako wanapigania haki, wanapigania umoja, wanapigania maendeleo na amani ya DRC. Hawa ndio wazalendo wa ukweli. Lakini wengine wote ambao wako wanafanya mambo ya ovyo ovyo, juu hao sio wazalendo, bali ni vibaraka ambao wanatumiwa tu ili kuchafua jina la wazalendo. Sasa ndugu zetu wazalendo wa Nord Kivu, big up sana. Sisi tunawaunga mkono na ile propaganda ya mchango kwa ajili ya wazalendo bado iko inaendelea. Mchango kwa wazalendo bado iko inaendelea hadi sasa hivi. Tumeshakusanya kiwango fulani cha pesa. Siwezi kukitaja jina, ni kiwango fulani. Nilisema kwamba tuwe tunachangia wazalendo, lakini kuna wale ambao wako wanafanya na wengine kama wanalala. Tulijaribu pia miezi kadhaa iliyopita kutuma baadhi ya unga, maharage kwa wazalendo na mafuta, sabuni. Hao watu wanahitaji msaada wa hali na mali. Sasa kama tutakaa bila kufanya chochote kile, ni kama tunakuwa tuko tunawatupa ndugu zetu wazalendo. Na ndio maana nasema tena, ile propaganda ama ile nini, ile harambee ya kuwachangia wazalendo bado iko inaendelea kupitia Baraka1 TV. Sisi tumejitolea kufanya hizo kazi na tutaendelea kuzifanya kwa sababu ni moja kati ya majukumu yetu tukiwa kama wazalendo wa ukweli. Kwa hiyo tutofautishe kati ya wazalendo ambao wanatumiwa na wazalendo wale wa ukweli. Sasa wazalendo wenzetu wa maeneo ya Kivu ya Kaskazini, jenerali ameweza kuguswa na hichi kitendo na kusema usaliti ambao uko unafanyika sisi hatukubaliani nao. Kuna watu ambao wanaingilia, wanainfiltrate uzalendo na kuharibu jina ya uzalendo. Lakini katika hao wao pia wako wanakamatwa wengine, na wale ambao wako wanakamatwa katika usaliti moja kwa moja majibu ambayo wako wanapewa wao wenyewe ndio wanajua ni majibu gani. Nafikiri tunajua majibu ya usaliti ni nini. So kwa hiyo nitakupa nafasi ya kuweza kutizama kwanza hiki ambacho motisha, morali ambao wazalendo wa ukweli wako nao, ambao wako wanapewa na ambao wako wanaonyeshwa ni nini ambacho wanaweza kufanya ili kuendelea kubaki katika uzalendo, sio uzalendo wa kuyumbayumba. Najua kuna wengi watakomenti na mambo mengine mengine sawa, lakini unapokuwa mzalendo wa kweli lazima uonyeshe uzalendo wa ukweli uko wapi. Kwa hiyo angalia kwanza hii video, kisha baada ya hapa kama kawaida vile vile tu endelea kushare, kusubscribe, kulike Baraka1 TV ili uzidi kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification yetu pale ambapo habari mpya ya moto na uchambuzi pia inakuwa inatokea. So ukifanya hivyo utakuwa unatupa nguvu sana, na nguvu yako wewe ndio nguvu ambayo sisi tunahitaji ili kuzidi kusonga mbele. Sasa hivi tumeelekea K11, kwa hiyo tuzidi kusukuma sukuma tufike 20, 25, 50 mpaka 100. Ni jambo la muhimu sana. Tuangalie wazalendo kile ambacho wako nacho, na wazalendo wana hasira gani na wale ambao wako wanajifanya wazalendo kumbe sio wazalendo lakini ni maadui. Hebu tutizame kwanza hii.
Kazi ya fo wazalendo ni kuua raia, ni kunyanyasa raia. Tunasikilizana? Ile ni kazi ya fo wazalendo. Lakini kazi ya vrai wazalendo sasa vile IFDPS Nyiragongo ni kuchunga raia na mali yake yote. Tunasikilizana? Dakota. Jeshi. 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 Monsieur. Jeshi. Ni kusema kazi yetu ni kupiga adui. Kazi yetu ni kukomboa budongo ya mababu ze.
Tunasikilizana? Lakini leo hii bafo wazalendo bako wanafanya makosa kusema population ichukie nini wazalendo. Tuko nasikilizana? Fo wazalendo bako wanafanya makosa kusema population ichukie sie bavule wazalendo. Tuko nasikilizana? Jeshi, mbona morali iko chini? Mbona morali iko chini? Hivi ni kusema hivi, tuko nasikilizana? Kazi yetu ni kuchunga raia na mali yake yote. Soda mwenye unaua mtu, tuko nasikilizana? Soda mwenye anaua mtu, unapiga mtu masasi anakufa, na wewe ni kukukamata tunakupiga masasi mchana. Tuko nasikilizana? Unaenda unakamata bunduki unapiga mtu masasi, na wewe ni kukukamata tunakupiga masasi mchana. Ile nasikilikana? Ya pili, ubakaji inakataziwa kuvre wazalendo. Tuko nasikilizana? Ukinaswa umebaka, ukinaswa umebaka, pale pale hakuna bengine kukamata, tunakuua. Tuko nasikilizana? Jeshi, jeshi, wenye wanauaka raia na wenye wanabakaka ni ba M23. Tuko nasikilizana? Kazi ya M23 ni kubaka na kuua raia, lakini kazi ya wazalendo ni kuchunga raia na mali yake yote. Donc ni kusema ubakaji inakataziwa na kuua, kumwanga damu isiyokuwa na kosa inakataziwa kuvre mzalendo. Tuko nasikilizana? Kisha inakataziwa mvre mzalendo kuiba. Tunasikilizana? Vrai mzalendo haibaki. Population ni mabose yetu. Kama uko na besoin ya kitu kusema unyanyase raia umwe unalomba. Tuko nasikilizana? Kumbe kama uko mzalendo unaibaka, maki uko fo mzalendo. Jeshi, kama uko mzalendo unaenda kaiba matelefone ku barabara, maki uko fo mzalendo. Mzalendo haibaki. Mzalendo haezi uwa mtu, mzalendo haezi baka, mzalendo haezi iba. Tunasikilizana? Jeshi, jeshi, unajua vrai mzalendo atokake mdifese na bunduki. Tunasikilizana? Vrai mzalendo saa yenyewe ataenda pumzika kupale, anataka bunduki wapi? Anavala tenue civile, anavala mapapa, anashuka mumungini. Sasa atamaliza mafere zake mungini, anarudia na bunduki wapi? Anarudia na anakutana bunduki wapi? Lakini fo mzalendo mwenye anapenda kibandi, mwanapenda kunyanyasa na kubaka, yeye anatokaka na bunduki anaenda shuka na mumungini juu saa ataona musika wa watu wa mubaki, juu iko na bunduki. Akutana mtu mwenye na telefone aimunyang'anye juu iko na bunduki. Tunasikilizana? Jeshi, jeshi. Lakini sie tuko FDPS Nyiragongo. Tunasikilizana? Sie hatuko watu wa kuiba, hatuko watu wa kubaka, hatuko watu wa kuiba matelefoni. Tunasikilizana? Mnajua mission yetu? Jeshi, mnajua mission yetu? Mnajua mission yetu? Mission zetu ni ngapi? Mission yetu ni moya. Mission yetu ni moya, ni kupiga adui. Adui yetu ni nani? Adui yetu ni nani? M23 inatokea wapi? Haiko vitu ya secret. M23 ni Mutusi. M23 ni Batusi. Lakini basi waze tuko bajinga. Biblia inasema hivi, alainiwa anayevuka mpaka ya mwe. Lakini Kagame asiwaze tuko bajinga. Tunasikilizana? Kagame asiwaze tuko bajinga. Nejuu si FDPS hatupendi kukua balaaniwa, kumbe anasikia kama tutakata tu hapa.
Na venesi kwa lazima mo general.
Tunasikilizana? Jeshi, jeshi. Ha, siku ziko naisha. Kagame asiwaze kesi tuko bajinga, si FDPC. Donc asiwaze ke hata kama Biblia inasema seme alaaniwa anayevuka mpaka ya jirani yake, lakini angoe na sisi tutavuka tu. Jeshi, jeshi. Amri ya Musa iko pale pale.
Ubaya kwa ubaya.
Amri ya Musa nayo iko pale pale. Donc iko siku na sie tutasirika tu. Iko siku na sie tutasirika. Hivi ni kusema lakini Kagame ni mtoto kidogo. Jeshi. Kagame ni mtoto kidogo. Ule tunamuweza munjia zote. Hivi ni kusema mpaka sasa tuko tayari. Jeshi.
Tuko tayari? Huko wenye wanawazaka sema wazalendo wanakufaka. Ndio kisi Kagame na hiyo.